Hilo nalo linafaa kwa mafundisho. Kwa hiyo ninachotaka tuende tukajifunze, nataka kwanza kabisa uamini. Hebu sema amen. Uamini. Nataka ndani yako sikiliza haya maneno na isikuletee ile hali ya kuzoea. Kuna baadhi ya watu anafikia stage anazoea, anakuja kanisani ili mradi tu ni kanisani. Raha hasha. Natamani unapokuja kanisani ni sehemu mojawapo ya wewe kujifunza na ni sehemu mojawapo ya wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hii tunaposema roho ya mauti, hii ni roho kamili. Hebu sema roho kamili. Hebu sema roho kamili. Ni roho kamili. Nataka sasa tujifunze roho ni mauti ni nini? Hebu andika, mauti ni roho iliyo karibu na shetani kuliko roho nyingine zozote zile. Tunaweza kuona roho ya mauti ni roho ambayo ipo karibu na shetani kuliko roho yoyote ile. Ina maana shetani ana uhusiano sana mkubwa sana na kitu kinachoitwa mauti. Hebu sema mauti. Lakini tunaanza kuona hii ni roho. Ina maana kama ni roho inaweza kuhamishika. Kama ni roho inaweza kuchukuliwa kuwekwa aidha kwenye kitu chochote, aidha ni chombo cha usafiri au mahali popote pale. Hebu sema amen. Kwa hiyo nataka tuangalie jambo moja. Nataka tuangalie jambo moja. Tuangalie kwenye kitabu cha Luka sura ya 20, Luka sura ya 2 na mstari wa 26. Luka sura ya 2 na mstari wa 26. Biblia hii inamuelezea kwa habari ya mtu ambaye Biblia inasema naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu. Hebu sema Roho Mtakatifu. Ameonywa na nani? Na Roho Mtakatifu, ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Tunaanza kuona hii ni roho. Hebu sema roho. Naomba unielewe. Angalia, anasema hivi, Roho Mtakatifu sio Yesu huyu. Amen. Roho Mtakatifu akamuonya, akamwambia hautaona kitu kinachoitwa mauti mpaka pale utakapokuja kumuona nani? Kristo. Tunaanza kujifunza, kumbe ukisikia kitu kimekufa au mtu amekufa, tulijifunza mara nyingi sana. Kuna baadhi ya matatizo unaweza kuyapata au kifo kinaweza kutokea kwa mtu kikawa sio kifo kilichopangwa na Mungu. Unaweza kupoteza biashara na ukiwa una maana ya kwamba unawaza hii biashara iliyokufa imekufa kwa sababu labda muda wake wa kufa umefika. Au kuna mtu anasema bwana, huu umri wa huyu kijana amefariki mapema sana. Amefariki mapema sana huyu kijana. Kumbe inawezekana na unaweza ukawaza ni kweli amefariki mapema, kumbe la hasha. Kumbe inaweza kuwa kuna roho inaweza kuja kwa mtu ikamvaa mtu, na ndio maana shetani anaitumia roho hii kwa kiwango kikubwa. Angalia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akamkanya mtu. Hebu sema amen. Akafanya nini? Akaikemea. Na mimi ndicho ninachokitaka leo hapa kwenye nyumba hii, tutakemea mauti kwenye biashara mwaka huu sigusi. Sema amen. Tutakemea, utamwambia tu, utazungumza wewe. Amen. Kila mtu unajua kuna mahali ambapo unaona karibia panaelekea kufa. Roho hii angalia, naomba tuangalie kwenye kitabu kimoja cha Ufunuo ili uweze kuelewa. Angalia Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 7, Biblia inasema na nilipofungua muhuri ya 4, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa 4 wakisema neno njoo. Nikaona tazama farasi wa rangi ya kijivu kijivu, naye aliyempanda jina lake anaitwa Mauti. Hebu sema mauti. Anasema mauti na kuzimu. Anasema akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga, kwa njaa, kwa tauni. Na, anasema kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Tunaweza kuona farasi. Hebu sema farasi. Zamani ilikuwa hivi. Sasa hivi mtu kuwa tajiri inabidi tumuone ameendesha nini jamani? Ameendesha kitu kinaitwa V8 au ameendesha Land Cruiser au ameendesha Hummer. Zamani ilikuwa usafiri mkubwa sana. Hata kwa sasa hivi uji kumkuta farasi anamiliki Mama Mode. Hebu sema amen. Huwezi kukuta hiyo Mama Mode, utakutana na ng'ombe, zikizidi sana ni punda. Haleluya. Zikizidi sana ni punda. Lakini angalia, farasi ni mnyama ambaye kwanza anakimbia kwa kasi. Wanapenda sana kuwatumia watu wa Waarabu. Anakimbia sana kwa kasi na yuko sharp na ni mchangamfu. Tunaanza kumuona huyu farasi ambaye ni chombo cha usafiri. Hebu sema chombo cha usafiri. Ndani yake kimebeba nini?
Mauti na kuzimu. Ina maana chombo cha usafiri bodaboda inaweza kubeba mauti na kuzimu. Sisi tumeelewana? Unaweza ukasema mimi hapana. Aha, unasema bwana, roho ya mauti inaweza kaa popote. Kuna mtu mmoja alikuwa amefanya kazi kwa muda mrefu sana. Hakuna jambo baya kama hili. Amefanya kazi kwa muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu. Mungu akaja kumbariki akanunua kigari kidogo kidogo tu. Kununua kile kigari, kumbe ndani yake kina roho ya mauti. Roho ya mauti utaigunduaje? Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wako hapa wana roho za mauti bila wao kujijua. Sisi tunaelewana? Na amebeba ili kwa ajili ya kusababisha kwa wenzake. Ukimwona mtu kwa mfano, umekaa na mume wako, umefanya kosa, kuna wanaume wanapiga vibaya, sijui umeshawahi kuona. Kwanza atakukamata, ataona hii ngumi haitoshi, anaweza akaizungusha hivi, akaishindilia mgongoni, na wewe ulivyo na roho ya paka unadunda. Hapo umejuaje na roho ya paka? Anakupiga buu, anaona haitosheki. Umeshakutana na watu, anaona haitosheki, anakupiga aidha, yani ana hasira kali, anachukua hata chuma chochote. Umeshakutana na watu wa hivyo? Au mmegombana na mtu shuleni, kidogo tu anachukua jiwe na anarusha bila kutania. Umeshawahi kuona? Anarusha, unashangaa amekukosa, unasema unajua mara ya kwanza linarushwa unasema ni masiara. Linarushwa mara ya pili, unashangaa mtu huyu ana jaziba, anakufuata aidha anakunyanyua, akikupiga au mama au shangazi akikupiga kule kulikopitiliza, fanya nikwambie jambo moja, nyuma yake amebeba mauti na kuzimu. Sijui tumeelewana? Ni vigumu kunielewa, lakini itabidi wewe mwanaume unayepiga mke kuanzia leo kwenye hii ibada, utakapojaribu kunyanyua mkono, mkono wako paralyze kwa jina la Yesu. Sijui tumeelewana? Ubausa wako tuletee hapa kanisani. Tuna shida ya kukatakata miti, kulima, kufanya mambo mengine. Kupiga mke hiyo haifai. Kupiga mke hiyo haitakiwi. Hiyo roho ya mauti, ewe baba, kuanzia leo hey, iache. Unaamua kukupiga. Unajua jukumu, kwa mfano, hebu sema amen. Nitolee mfano mmoja. Ikitokea baba mmoja akapita na pikipiki, ila ni baba limejaa, likafika na pikipiki likakanyaga maji, yale maji yakanirukia mimi na ninaenda ibadani. Mfano, hebu sema amen. Yakanirukia mimi pamoja na mama. Mama akasema, baba shughulika naye. Nitaangalia. Sio tunaelewana? Sio utaangalia, unaelewa? Hivi kwa mfano aliyesukuma, aliyepita na hayo maji akawa ni Zebedayo, si mkuji. Na mkunji anamwambia Zebedayo, wewe umeanza kuleta mambo ya ajabu. Nitamkuta, nitamleta mpaka kwa mama, nitamwambia sasa, hebu jirudishie. Ila likiwa ni pande la mtu, nitamwambia sabuni tutanunua si 200. 200 tu, achana nao. Biblia inasema. Akiwa mdogo mdogo na Biblia inasema, sio tumeelewana? Akiwa mdogo mdogo anasema Biblia inasema usimnyime mapigo. Sio tumeelewana? Heri kutoa kuliko kupokea. Lakini kuna muda mwingine ni jibabe la mtu, na Biblia inamwambia, Biblia inasema ukipigwa shavu hili geuza na lingine, mama twende nyumbani. Sio umeelewa? Jukumu la kuchukua mwanaume kuanza kumpiga mwanamke, jambo la kwanza kwetu wewe tukikupima kwenye viwango vya wanaume haufiti, kwa sababu umechukua jukumu la kupigana na mwanamke, ina maana mko level sawa. Sisi tumeelewana? Yaani ina maana wewe na yeye wote ni nani? Ni sawa. Ukikuta familia zinapigana, kiwa baba hasimtoshi na mama na yeye, Mungu tu awasaidie kwa pamoja kwa jina la Yesu. Lakini mwanaume unayepiga mke, hiyo sio sawa na haitakiwi kwa jina la Yesu. Na leo nakuagiza hautapiga tena kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hiyo tu umebeba roho ya mauti. Kama umekaa na mwanaume, mwambie hiyo roho ya mauti. Mwambie tu, usimwogope, mwambie hiyo roho ya mauti. Hata kama amevaa jezi, mwambie hiyo roho ya mauti. Ina maana chombo kinaweza kubeba mauti nyuma yake. Hebu sema amen. Kinaweza kubeba nini? Mauti nyuma yake. Kwa mfano huko hapo Uloa, Ina maana kwa mfano sisi tunasumbuka sana kitu kinachoitwa nini, kuna hawa mbwa wanatembea wengi, lundo la watu. Unaweza kuona anaweza kuwa ni mbwa sawa, lakini ndani yake kuna roho ya mauti, aidha ipo ndani ya mbwa mmoja ambaye kazi yake ni kuongoza ule msafara. Sio, tunaelewa? Anawaambia bwana, watu tuvamie hapa, ang'atwe huyu, ashambuliwe huyu, afanywe hivi, kama Roho Mtakatifu alivyoikanya mauti. Na mimi nasema itokee jambo lolote, mauti ikae mbali na wewe kwa jina la Yesu. Nasema ikae mbali na wewe kwa jina la Yesu. Hebu sema kaa mbali. Hebu sema kaa mbali. Kumbe ina maana unaweza kuionya. Unaenda hospitali unaiambia, ewe mauti ndani yangu mimi hautaki kuwepo. Na mimi leo nakutamkia mama uliopo hapa, tumbo lako halitapoteza hata kimoja. Chochote kilichotoka ndani ya tumbo lako kimebarikiwa. Na mimi nakuagiza mauti ikae mbali mpaka matunda uyaone kwa jina la Yesu. Nasema mauti ikae mbali mpaka matunda uyaone kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna mtu hata mmoja atakayetafuta alafu mwisho wa kupata anapatwa na mauti. Nasema kwako wewe haitatokea. Utatafuta na utapata na utatumia mwenyewe. Nasema utatafuta na utapata na utatumia mwenyewe. Anasema utapata, utatafuta na utatumia mwenyewe. Hapana ndugu atakayetumia baada ya wewe kufa kwa jina la Yesu. Hapana shangazi atakayetumia baada ya wewe kufa kwa jina la Yesu. Nenda ustawi mwanangu kwa jina la Yesu. Ustawi uende kwa jina la Yesu. Ustawi uende kwa damu ya Yesu. Haleluya! Haleluya! Hebu piga kifua chako, hebu sema mimi nitatafuta na nitapata. Sisi tunaelewana? Hebu sema nitatafuta na nitapata na nitatumia. Hapo wanaposema ndio linatokea, sisi tunaelewana. Ile habari ya huyu kaka amepata gari la kwanza, amepata na ajali, kwa kweli haitakiwi na ikanya hiyo roho. Ametafuta, amelima eka tatu, baada ya kulima eka tatu amezivuna, lakini amekufa. Nasema roho ya mauti ikae mbali na wewe kwa jina la Yesu. Kaa mbali. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu, ewe roho ya mauti, kaa mbali kwa jina la Yesu. Hebu sema kaa mbali kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu mpige Yesu makofi makubwa. Roho inaweza ukaiapisha chombo cha usafiri, wakaambia wewe hutakiwi kunisogelea mimi. Hebu sema amen. Naomba tuangalie jambo moja kwa haraka haraka. Nasikia moyoni mwangu kwamba utakachokitafuta utakitumia wewe. Nasikia moyoni mwangu hivi, utakachokipata utakitumia wewe. Mama uliopo hapa, mauti iliyokaribia nyumbani mwako inakimbia kuanzia sasa hivi kwa jina la Yesu. Sasa kwa kuwa hii mauti ni roho, kuna mambo ambayo utajigunduaje umeanza kupatwa na roho ya mauti? Roho ya mauti inaweza kumvamia mtu. Jambo la kwanza, kukosa maamuzi binafsi ya kujisimamia katika mambo yake mwenyewe. Kwani roho inakuwa inakuongoza na kukuelekeza cha kufanya. Kwa hiyo unakuwa chini ya uangalizi wa roho hiyo hiyo roho hiyo. Unakosa maamuzi ya kufanya na unakuwa chini ya uangalizi wa roho. Ndio maana kuna watu unashangaa mtu anasema amepataje ajali? Amepataje ajali? Imekuwaje mpaka imetokea hivi? Ndio maana kuna watu wanapata matukio ya ghafla. Unashangaa mtu anasema alikuwa tu anatembea, baadaye gari likamfuata. Je, gari hakuliona? Hapana. Unakosa maamuzi binafsi. Roho hii inapofanya nini? Inapokuvaa. Ikikuvaa hii roho au ikikaa kwenye chombo, watu wengi huwa tunakosa mimi nikwambie, Mkristo yote aliyokoka, Roho Mtakatifu huwa anasema naye. Sisi tunaelewana? Ila watu huwa tunakaa tunawaza, tunamwambia Mungu naomba useme na mimi. Mungu naomba nisikie sauti yako. Mungu naomba nifanye hivi na hivi. Iko hivi, hebu sema amen. Mungu huwa ana kawaida kusema. Unaweza kutaka kuwahi kupanda gari, ila Roho Mtakatifu akakwambia hilo gari usilipande. Au ukasikia umechelewa kwa sababu zako binafsi. Haina maana ya kwamba wewe ni mbaya. Ina maana hii roho ya mauti inaweza kuingia ukakosa hata kujiamini au maamuzi yako binafsi. Kila kitu unakiforce. Ndio maana kuna mtu unasema mimi nilijuta katika kuolewa, mimi nilijuta katika kufunga ndoa na huyu baba. Mimi matatizo yangu yamekuwa ni mengi sana, nashindwa hata nakosa hata mwelekeo. Roho ya mauti ikimvaa mtu unakosa maamuzi binafsi. Ndio maana kuna baadhi ya watu wengine unashangaa mtu anakunywa sumu. Hivi unajiuliza, hivi maisha jamani, maisha sio mazuri. Hata kama huna hela, maisha ni mazuri jamani. Sisi tunaelewana. Hata kama huna hela.
Mwingine baba, maisha bila hela baba. Hey, hey, hey. Niwaambie jamani. Hivi labda mimi mawazo yangu mimi huwa nawazaga mengi sana. Na hizi ibada ninazozifanyaga unakuta una haya haraka haraka yapo. Haya jamani, tunapokuja kumwaga mwili wa marehemu, umeshika kitabu unasoma. Hey, hey. Alafu baadaye unawaza huyu mtu alikuwa anatembea kabisa, si ndio hivyo jamani? Ila amelala wapi? Kwenye jeneza. Hivi leo usiku wa kwanza atakapokuwa kwenye jeneza, je, roho yake ipo kuzimu au ipo mbinguni au inashuhudia hapa? Unakuja kuona ukitafakari sana, unakuja kuona kuishi ni bora sana. Sisi tunaelewana. Mimi nimechagua maisha yangu, hebu sema amen. Nimechagua maisha yangu. Maisha yangu mimi nimeyachagua kwa namna ya tofauti. Ni kudili na wachawi, ni kuhakikisha hata siku narudi nyumbani kweli kuna kazi nimeifanya. Kwa sababu kila mtu kuna mahali atarudi, sisi tunaelewana. Kila mtu kuna mahali atarudi. Sasa hii roho ikikuvaa unakosa kujiamini. Hii roho ikikuvaa hasira, kuna mwingine sio kwamba wewe roho ya mauti uko nayo wewe, yaani unabidi ikupate wewe, ila umebeba kwa ajili ya kusababisha kwa wengine, au mtu amebeba kwa ajili ya kusababisha kwa wengine. Ndio maana madereva utasikia anakuambia, ngoja nikwambie, nisikilize kitu cha muhimu sana. Wengi wao mnajiulizaga, ndio maana unapoombea chombo cha usafiri chochote, unapotaka kupanda gari ni muhimu sana kuombea chombo cha usafiri. Sisi tumeelewana? Kwa mfano, ngoja nikupe kisa kimoja ili uweze kunielewa kwa pamoja. Umeshawahi kuona gari IC, sisi tuko pamoja, nani ambaye hajawahi kuona? Wote tumeziona, amen. Hebu nyosha mkono ambaye umeshawahi kuona ice. Unaweza ukapata naye mashaka mtu unakuta kumbe hamna ice. Umeshawahi kutembea mbele ya ice ukakuta kale kamdoli kadogo? Umeshawahi ukaona? Umeshawahi kuwaza kanini kale? Hivi umeshawahi kuwaza ni kanini? Ukizunguka jaribu uone kakate kale kamdoli utakachokutana nacho. Sisi tumeelewana. Ukafika unakuta kakiatu kadogo kapo mbele pale. Kanatembea. Kila anaendesha gari kapo. Ni ibada ile. Ina maana kuna muda anapohitaji damu anasema tu gari fulani leo idondoke. Na wanaelewa jamani, kuna watu nyuma yao wanakaa. Angalia, mimi juzi kuna msiba mmoja umetokea, simjui ni nani. Nasikia tu wanasema kijana mdogo amenunua sio gari mbili tatu. Unamjua mzee? Nimesikia Zenda amenunua gari mara mbili tu mwaka jana, sio mwezi huu amemzika mamake, baada ya muda huu amemzika mtu fulani. Mtu mmoja amekaa anasema, maagano haya ya shetani ni mabaya jamani. Ina maana ana gari, ana kila kitu. Kuna baadhi ya matatizo au mtu kupata ajali, kuna magari yanabeba roho ya mauti bila wewe kujua. Usitishike na msafara ule eti mbona mwaka huu ziko salama. Inakuwa ina target moja kila mwaka. Sisi tumeelewana? Target moja kila mwaka kwamba itadondosha baadhi ya damu ili watu waishi. Na ikikosekana sana itabidi mtafute mtu ana damu yake ambayo inafaa. Ndio maana utashangaa gari limehama njia, limeenda kwenye nyumba ya mtu. Utashangaa gari limehama njia, lakini ukija kuchunguza gari lolote linaweza kubeba kitu chochote. Unaweza kujiapiza gari ukasema mimi nakwambia kuwa na desturi hii, ombea chochote unapopanda kwenye gari, kuna uwezekano kukawa siku hiyo ndio siku ya sadaka, alafu ndio imekukuta wewe mtakatifu wa Bwana, ambapo Roho Mtakatifu akamwambia na kuapisha, ewe roho ya mauti, haitamvaa mtu. Yaani hii roho ya mauti isimvae mtu mpaka aje amuone Yesu. Wewe uone hayo, na mimi nasema leo roho ya mauti haitakupata mpaka uone mafanikio ya watoto wako na wajukuu zako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Unaposema hili jambo linakuwa na unapoitikia amen ni sawa sawa na umesema iwe kwangu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Ina maana kale kamdoli ni kamaana, kale ni ibada tosha. Muulize kenzake kako wapi? Gari unalikuta lina shilingi, vinaanzia shilingi 5 zile shilingi 5. Fungua, nenda kwenye gari, piga ile ya kufungua hivi, unakutana na vishilingi 5 vimekaa mle. Ni mazindiko. Yaani vile vitu vinaenda na ibada. Baba tu hamna baba, gari nzuri, gari njema. Hapana, ni gari njema sawa, lakini ninachotaka nikwambie, funga kwanza roho ya mauti. Hebu sema amen. Unapofunga roho ya mauti, hiyo haikupati wewe wala watoto wako wala kitu Chochote kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema roho yoyote kutoka kuzimu iliyotumwa na shangazi na baba na yoyote katika familia yetu, kuanzia leo hii ninaachia moto, ninaachia moto. Ewe roho, familia yangu mimi hautaigusa kabisa. Hebu sema hautagusa kabisa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa roho ya mauti inaweza kufanya kazi katika majira maalum. Kwa mfano, mtu anaweza kutuma roho ya mauti juu ya shamba lako, akahakikisha kila inapofika msimu wa kilimo, ili kila unapoilima unashangaa aidha matatizo yanatokea. Amen. Roho ya mauti inaweza kubebwa, yani mauti inabebwa, inaweza kupelekwa mpaka kwenye shamba. Mauti inabebwa, inapelekwa kwenye duka. Mauti inabebwa. Utagunduaje roho ya mauti imeanza kukufuata? Utaanza kuona kuto kuongezeka na kuzidi kupungua. Inaweza ikabebwa. Ndio maana unashangaa mahusiano kwenye ndoa, kila siku inapozidi kwenda ndipo ambapo mahusiano yanakuwa mabovu, yanakuwa mabovu. Kwa mfano, visa visivyoisha, kila jambo unalolifanya baba ananyanyua makofi, kila jambo unalolifanya kwenye ndoa unashangaa kwako wewe unaliona ni jema, ila kwa mwenzio sio jema. Ina maana hii roho ya mauti inaweza ikavamia familia, na wakati inavamia haiji kujitambulisha kwamba ni roho. Hapana, utaanza tu kuona mwenzio mabadiliko, utaanza kuona wewe mabadiliko, utaanza kuona vile vitu usivyovipenda kwa mwenzio ndio vinazidi kuanza kupambazuka. Yani utashangaa mwenzio, wewe upendi pombe, ila mwenzio ndo anapiga pombe, haijawahi kutokea. Unashangaa mwenzio ndo anapenda kupata wanawake wa nje kuliko ilivyokuwa kawaida. Na wao unawaza wanasema bana, hili jambo la kawaida. Rasha, kumbe mtu roho inaweza kubeba na ni chombo chochote ambacho cha usafiri au cha nini kinaweza kubeba roho ya mauti na kuzimu. Ina maana kama ni chombo, basi ni mtu anaweza kubeba roho ya mauti na kuzimu juu yake. Unaolewa na kababa kamoja, hebu sema amen. Ngoja niwape ushauri wa unataka hutaki, na hili ndio neno la Bwana. Amen. Vijana wangu, unataka kuoa, kuna wengine wamebeba roho za mauti nyuma, sijui tunaelewana. Ukiolewa naye, kuimba, kuomba kanisani, vyote vinaishia hapo hapo. Nazungumza na wale wana, hebu sema wana. Hebu muulize mwenzio, wewe ni mwana? Kama ni mwana atakuwa amesema amen. Mwana. Tatizo lenu hapa mmekaa wengi, kwa kuna wana na kuna wana wa kambo. Unajua bahati mbaya mtu vipi ukiwa nyumbani, tumuulize tu hata Lisa, tumwambie Lisa, mama yako hivi. Lisa na mama yake walikuwa wanagombana zamani, si ndio hivyo? Sema amen. Ni uongo kwani? Alikuwa anakataa kuoga. Lisa. Lakini Lisa alipokuwa akifanya kosa hivi, mama yake alikuwa anamnyima chakula. Eti Lisa ukiwa amekasirika kabisa akasema wewe. Ukirudi nyumbani chakula ukikuti. Ukiingia ndani ukifungua masufuria unayaona. Ndizi. Alafu unakula unaendelea na kesi. Sisi tumeelewana? Unakula na unaendelea na nini? Na kesi. Ina maana mama alikuwa mnyimi mtoto chakula. Mzazi hawezi, hata kama mkigombana, hawezi akakunyima nini? Chakula. Ni sawa sawa na hapa. Hebu sema amen. Sawa sawa na hapa. Kwa hiyo kuna muda mwingine lazima, kuna baba kuna maneno atakwambia, lakini chakula cha kiroho lazima upate vile vile. Sio tumeelewana? Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sasa unaweza kumuona mtu, nikwambie, ukitaka kuolewa na mtu roho yako ikawa na mashaka naye, usiolewe naye. Sio tumeelewana? Steve, ukitaka kuoa na suti yako kama hii, haleluya, roho yako ikaingiwa na mashaka, usioe. Acha. Usijilazimishe. Sio tumeelewana?
Ngoja niwaambie ni wanandoa wote. Ikitokea Mungu ameshusha bango, Steve akaambia Mungu, chukua bango, andika bango hapa kwamba ndoa zinatakiwa zivunjwe zote za mara ya kwanza zote, alafu madhabahu imeruhusu kufungisha za pili. Steve akaja na bango ile kutokea mbinguni. Sisemi, unaweza kukuta kuna shepherd wangu mmoja, aidha ni mweupe au mweusi. Andika jina langu. Siwezi kusema. Isije kaingia kesi. Na sasa hivi anajiuliza, hivi baba, shepa hiyo haiwezi kutokea? Sisi tumeelewana. Sisi tumeelewana. Tukitoka tu hapa, yani ikitokea Steve tukamwambia haya, andikisha majina ya watu wanaotaka kufunga ndoa mara ya pili. Hicho kidaftari hiki kitajaa ukurasa mmoja kwanza kwa haraka kabla ya mwingine kufafanuliwa. Sisi tumeelewana? Yaani unaweza ukafika hapo ukashangaa, haya andika jina lako moja. Moja. Hapo umekosea, andika Modesta Daudi. Hapo nani? Hapo umeandika Suzana. Sio Suzana. Sofia. Mzee Hamisi. Sio Maganga, herufi ndogo kubwa mbinguni wasije. Kwa nini? Huu ni mfano tu. Amen. Ndoa, niseme ndoa ni hili daraja hili hapa, madhabahu ndio ndoa hii. Wengi tukiwa huku tunatamani kuingia kule, sisi tumeelewana, lakini kiuhalisia kila mtu ana shauku. Bahati mbaya wanawake wao huwa hawaangalii jinsi mtu alivyo. Si naomba mnielewe na mnisamehe. Haleluya. Mtu anaweza, wanawake wengi anapotaka kuingia kwenye ndoa anaangalia lile shela, si tunaelewa kitu kinaitwa shela. Yaani anawaza nitatembea hivi taratibu, yaani wataniambia geuka, nageuka, naenda, wananiambia. Ndoa ni hii hapa. Hebu sema amen. Ina maana wengi tunatamani, unasikia vijana mwemko mwemko, kila mtu anaingia akitamani kutoka na kufanana na kufuli, anaamua tu na kufanana. Ndio ndoa ziko hivyo wengi, hii inakufa. Jamani, wale watu ambao mmekaa baadhi ya sehemu, hebu sema amen. Ngoja nikwambie, unapotaka wale wanandoa mlio hapo, unawaza mume wako abadilike, hawezi akabadilika. Hivyo ndivyo alivyo. Umekaa naye miaka 3, 4, 5, unawaza abadilike, hawezi kubadilika. Kuna viazi vinaitwa, mnavijua viazi vya chips? Hivi viazi vya chips vinaitwa viazi nini? Ulaya, si Ulaya. Viazi Ulaya kuna sehemu ukivikosea haviivi. Umeshawahi kuvijaribu? Umeshawahi kuviona? Haviivi ukivifubaza. Hata ukachukua gesi ukawasha, ukija kukila hiyo unakisikia. Kwa hiyo kuna muda mwingine unakaa tu unajua mke wangu, mume wangu kiazi kisichoiva. Hicho hakiivi tena. Sisi tumeelewana. Wewe kinachotakiwa unajua hiki kiazi hakijaiva na mimi sawa. Kumbe baada ya miaka 3, miaka 2, miaka 4 tabia hii imeshindikana, haiwezekani tena kubadilika, labda mkono wa Bwana. Wewe ndio unatakiwa sasa, unajifunga kamba, unaanza kwenda, unasema vile vile itakavyokuwa ndio usalama wa ndoa ndivyo unavyokuwa kwa jina la Yesu. Usitake kuhamahama kusema mbona yule, mbona yule, mbona yule. Wakwako vile vile anafaa, vile vile asipopenda kuoga vile vile anafaa, vile vile alivyo, vile vile anafaa, ajui kuvaa vile vile, vile ndivyo anavyofaa, apigi mswaki vile vile ndivyo anavyofaa. Nasema anafaa. Haleluya, haleluya. Kuna mtu umekataa kuitikia amen, vile vile alivyo. Anagoma kuoga ndio wa kwako yule, anakataa kuvaa wa kwako yule, ni wa kwako yule. Bana baba hajui kunyoa wa kwako yule. Baba hajui kusuka wa kwako yule. Baba nikimnunulia viatu vya kutembea hivi hawezi kutembea, wa kwako yule. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie mwenzio kiazi chako kiliacha kuiva mwaka gani? Kiliacha kuiva mwaka gani? Wewe unashangaa siku unaingia kwenye uchumba, eti uchumba mwanzoni tu haujaiva. Unaona mtu unamwambia bana, hii ni X, yeye anasema Y. Hii ni X, hii Y. Sio hiki kiazi kitakuwa kibichi sana. Unaamua kuangalia chenye wafadhali. Nasema chenye wafadhali. Haleluya, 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 haleluya. Chenye wafadhali ndio cha maana sana. Hatukimbii ndoa.
Tuhami kwenye mji kwa sababu kiazi kimegoma kuiva. Vile vile kilivyo, kiazi vile vile, nasema vile vile. Vile vile. Sio tumeelewana? Vile vile utashangaa wewe unaanza kupambana sasa. Yaani kuna muda nyamaza. Sio tumeelewana? Nyamaza. Unamjua baba wa watoto wa kwako, kwanza ukitembelea njiani, yaani yeye anaona kama umembana. Mkipita wawili anataka ageuke nyuma kuangalia watu. Na wewe utakaa tu hiki ni kiazi kisichoiva. Sio tumeelewana? Ila ninachokisema hiki, vijana wote wamenibishia. Wote. Wote wamebisha. Tena na vijana wamegonga na muhuri kabisa, baba hiyo viazi kwangu havipo. Kipo. Yaani naona mpaka kuna mtu anaanza baba viazi nini? No. Kipo. Kuna kipo. Hebu sema kipo. Mwambie mwenzio kipo kabisa. Mzee, mimi hakipo. Mimi baba, mimi Daudi. Na hii roho aliyosema baba, sasa inabidi nianze kushughulika nayo. Daudi unaanza kukaa kule kule Mkondongo, sijui unaanza baba, roho ya kiasi. Kutokuiva, tunaachia moto. Ukipiga utakutana nayo tu. Amen. Hii tufundishe kwenye ndoa, hatuondoki kwa sababu ya sababu fulani fulani. Amen. Kila mtu ana sehemu yake ambapo hajaiva. Ulipoiva wewe na mwenzio hajaiva, ndio maana mnajikuta wewe unajiona mwema, unajiona ni mtakatifu, unajiona ndio uko sawa. Nikwambie, hauko sawa. Hata yeye wewe hauko sawa na yeye yani kiufupi. Ila bahati mbaya wote wanasingizia kila mtu mwema. Ananikosea sana. Ananikosea sana. Baba hujui tu. Roho yangu inauma sana. Tukimuuliza yule baba naye atakwambia, baba roho yangu inauma sana. Ina maana huu mzani uko hivi. Amen. Huu mzani uko hivi. Inabidi tu unaenda nao hivyo hivyo ulivyo. Amen. Hebu sema amen. Sasa hii roho ya mauti inaweza akapewa mtu mwanaume akaja kwenye mahusiano na wewe, kila kitu unapokuwa nacho kimeharibika. Hivi unajua tunapoongea tunamaanisha mtu mwenye baraka aliyebeba baraka, ukianza naye mahusiano unabarikiwa. Hata watu wa duniani unakuta wanaongea hivyo. Utasikia kuna mtu anasema wale watu ambao hawajaokoka, utasikia jana ikawaje bwana, nimelala na baba dada mmoja, mambo yangu yameenda na nyota. Umeona mpaka mitaani. Ina maana kuna mtu unaweza kuingia naye kwenye mahusiano ila ana roho ya mauti, ukashangaa mambo yako yanaanza kushuka chini taratibu. Hamjengi miaka 6, 7, 8, 9, 10. Yaani miaka 10 hamna kiwanja. Ngoja nikwambie, hebu sema amen. Wala tusikutie moyo na usitupe maandiko yako ya Yesu eti mwana wa Adamu hana sehemu pa kulaza nini? Wewe miaka 9, 10 na mna watoto. Ndio maana vitoto vinafundishwa tabia mbaya. Juzi nimekamata vitoto mmoja viko pale nyumbani, nimekamata eti kimoja cha kimwanaume, kingine cha nje, vimekutana eti lazima tufanye kama wanavyofanya baba na mama usiku. Umeona? Alafu na wewe unaanza hii mara baba, kabla ya kwanza hii mara baba ni wa kiwanja. Hii mara baba, kuna umri mtoto akifika. Yuko wapi nani? Yule yuko wapi? Kana ni kale kamengi, katoto kamengi. Kamesha na kutoroka. Kadogo vile kako wapi? Kamesha na kutoroka nje. Hata hako kanako toka nje hako. Kuna vitu kakiviona unakaribu. Kanaelewa nini baba? Hamna baba, hena hawezi kuelewa. Wewe acha kujifanya nakata pazia, acha kukata pazia. Nunua kiwanja, nenda Mkondogwa kule. Mkondogwa kule kuna viwanja mpaka vya 200,000. Toka kule nenda namba 5 ya kule mwisho kule kwa waganga. Unapambana vile vile pembeni mganga, huku mganga, unanunua kiwanja, unajenga nyumba, watoto chumba chao na huyu chumba chake, unalala, hapo unawatengeneza watoto. Usipofanya hivyo unawaua. Sio sifa. Unavipanga vyote vinakuwa. Ndio maana unashangaa kinaogeshwa kitoto. Unashangaa mimi mbona baba mama? Mbona mimi nafanana na baba?
Baba, mimi nafanana baba. Mama, eti na mimi nitakuwa kama baba. Na unawaza, jamani, unakapiga. Ishi sio kukapiga. Ishi wewe inuka. Wewe shughulika kwanza rohoni. Sema wewe roho ya mauti unayozuia isipate, unaiondoa. Ukishaiondoa unajenga. Ukishaiondoa unajenga chumba cha watoto. Ukisha hiyo ndio baraka ya Bwana ambayo inatajirisha. Mimi nasema hiyo ni baraka ya Bwana inayotajirisha. Mungu akupe nyumba kwa damu ya mwana kondoo. Nasema Mungu akupe nyumba kwa damu ya mwana kondoo. Upewe nyumba ya kwako na wanao kwa jina la Yesu. Hebu sema napokea kwa damu ya Yesu. Hebu sema napokea kwa damu ya Yesu. Ukishapokea hivyo kuna jambo litatokea. Haya ni mambo ya kiroho. Kuna jambo linapozungumza kwa habari ya nyumba, Mungu atakupa uvuvio. Unashangaa unapata msukumo, kama ambavyo roho ya mauti ikiingia ndani ya mtu inaleta msukumo. Hebu sema ewe roho ya mauti, na kuapisha kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka iliyo kuu, kwa mamlaka iliyo kuu, ninaachia moto. Hebu sema naachia moto kwa damu ya Yesu. Hautagusa biashara yangu wala chochote kinachonihusu kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Naomba tuangalie kwenye kitabu kimoja cha Zaburi. Zaburi. Tuangalie mtu ambaye ameshikwa na roho ya mauti anakuwaje. Zaburi 88 mstari wa 4 mpaka wa 5. Roho ya mauti ndio hii hapa. Hebu sema amen. Anasema hivi: Ee Bwana Mungu wa wokovu wangu. Tuanze mstari wa kwanza. Anasema, Ee Bwana Mungu wa wokovu wangu, mchana na usiku nimelia mbele zako. Ni nani huyu jamani? Watu wa Mungu. Daudi anasema hivi, Ee Bwana Mungu wa wokovu wangu, mchana na usiku nimelia mbele zako. Baba, mbona unasoma kama unaimba? Abraham hapa alikuwa anaimba. Hebu sema amen. Amen. Ningekuwa Steve ndo ningeanza yo yo yo, Bwana Mungu wangu. Anasema maombi yangu yafike mbele zako, unitegee ukelele wangu sikioni mwako, maana nafsi yangu imeshiba taabu na uhai wangu umekaribia kuzimu. Nimehesabiwa pamoja na washukao shimoni, nimekuwa kama mtu asiye na msaada miongoni mwa waliokufa, nimetupwa kama mtu aliyeuawa na walalao makaburini, hao ambao wewe hauwakumbuki tena, wametengwa mbali na mkono wako. Umeona maombi ya nani? Hii ni dalili ya mtu ambaye ameshikiliwa na roho ya nini? Ya mauti. Hana maombi mengine. Baba, yaani baba, angalia yule bibi mchawi alikuja akanikalia baba. Baada ya kunikalia akaniambia njoo, njoo, nikaenda. Baba, yani hahitaji msaada tena. Sisi tumeelewana. Kuna baadhi ya watu hawahitaji msaada. Kuna baadhi ya watu roho imeshawavaa kiasi kwamba msipowawahi wanaharibika. Ngoja nikwambie jambo moja hili ili uweze kunielewa. Biblia inasema kila jaribu linapokuja linahitaji upatikane mlango wa kutokea. Sisi tumeelewana? Na majaribu huwa yapo, ila mlango unatakiwa ufanyike, upatikane wa kufanya nini? Kutokea. Kwa nini mlango hautokei? Au kwa nini watu wengi wanasema nimepita kwenye jaribu, yale majaribu, mwisho wa siku nikaharibikiwa? Unaingizwa kwenye chumba, ni chumba kinaitwa majaribu. Unaingia kwenye majaribu. Baada ya kuingia kwenye majaribu, aidha ya ugonjwa, inabidi mlango wa kutoka kwenye lile jaribu upatikane. Usipopatikana, ndio utasikia mtu ameamua amekunywa sumu, ndio utasikia mtu ameamua kuzila na kuamua bwana kwamba wanaume wote au wanawake wote hawafai, hawana akili timamu. Hamjai kuona wanaume wa hivyo? Ukikaa na mwanaume anakwambia yaani wanaume wote hazimo, utuheshimu kwa damu ya Yesu. Wanawake wote wote ni zero. Utuheshimu. Haleluya. Ulikutana na zero mwenyewe. Haleluya. Iko hivi, ndio maana unashangaa mtu anasema bwana wote wote.
Muulize mwenzio, ulishawahi kusema hivyo? Ingia kwenye toba. Sasa kuna haya eti wanaume wote ni Mungu. Wewe unaona sisi wanaume basi tunafanya hilo jina. Au wote mwalimu anafanya hilo jina. Yohana anafanya hilo jina. Mzee Joel Hamisi nani wanafanya hilo jina? Hapana. Kila jaribu linapokuja kuna wengine wanazulika, lakini Mungu huwa anataka mlango upatikane. Na mlango jamani ukipatikana, lazima niwaambie ukweli, ukipita kwenye jaribu mlango ukapatikana, usianze tena kuanza kusubiri subiri, inabidi uanze kukimbia kwenda kwenye hatima. Sijui tumeelewana? Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kuna muda mlango umepatikana, opportunity umefunguka pia pale pale ni mbio. Sisi tumeelewana? Tunahitaji watu waanze mbio. Yaani mlango unapatikana. Baba, mimi nimesumbuka kupata mtoto mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu nimepata, natulia mwakani. Acha ujinga, fyatua matofali mpaka Mungu aseme kweli huyu, kweli, yaani ninachosema ni kweli. Sisi tunaelewana? Nataka mlango ukipatikana, opportunity yoyote ikipatikana, safari, Mungu amekubariki, aidha umeanza kusafiri, aidha kwenda mahala popote pale, nikwambie tembea kuliko ambavyo uliwahi kutembea. Mlango unapopatikana, chanja mbio kwa jina la Yesu. Kwenye maombi chanja mbio, kwenye nini chanja mbio, usikae kimya, chanja mbio. Nasema chanja mbio. Fedha inapokuja wekeza sana, chanja mbio. Nasema fedha inapokuja chanja mbio, usikae hivi hivi. Hebu sema amen. Hebu mshike mkono mwenzio, mwambie chanja mbio. Mshike, mwambie chanja mbio bwana, mwambie chanja mbio. Amekuelewa? Mwambie chanja mbio bwana. Yaani ulikuwa na kaduka kamoja kanafilisika, mara kanainuka tena, kanafilisika, kanainuka tena, kameinuka moja kwa moja, ongeza na lingine. Ina maana hapo umechanja mbio. Nasema umechanja mbio, chanja mbio vijana, chanja mbio, chanja mbio. Binti amekukataa, chumbia mwingine, chanja mbio. Kijana amekukataa, chumbia mwingine, chanja mbio. Haleluya! Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Hey, raba kapa soto kapa himba kapa, chanja mbio. Nasema riziki chanja mbio, anakwambia chanja mbio. Mwakani tena chanja mbio, mwaka huu chanja mbio. Nasema chanjeni mbio. Haleluya, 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 haleluya. Nasema ninapozungumza naona kama upande huu ananielewa sana. Chanjeni mbio, chanjeni mbio, chanjeni mbio, chanjeni mbio, chanjeni mbio, usikae pale pale. Haleluya, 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 haleluya. Nilikuwa na shida, nimepata mtoto nilikuwa na mume wangu akaniambia mtoto wa kiume nimepata. Aha, mwakani tena chanja, fyatua lingine tena. Mwakani fyatua lingine tena. Yaani unaweka kama matofali, yaani chanja mbio. Baraka ya Bwana ikija inatajirisha. Baraka ya Bwana ikija inatajirisha. Nasema tajirikeni wanangu, tajirikeni, inukeni, tajirikeni, nendeni, tajirikeni. Nasema tajirika kwa jina la Yesu. Tajirika, haleluya. Baraka ya fedha imekuja, vaa pendeza. Mwambie mwenzio umeelewa? Mwambie mwenzio umeelewa? Baraka ya fedha ikija, vaa pendeza. Baba, nilikuwa nakula vibaya na vaa nakula vizuri tena. Ndivyo inavyotakiwa. Nasema ndivyo inavyotakiwa. Usianze kukaa kaa tu. Opportunity ikipatikana kimbia. Mimi nakimbia. Mwambie mwenzio mimi nakimbia. Mimi nakimbia. Tutakuja tukutane baadaye. Baadaye. Opportunity, mlango ukipatikana, tumia ule ule. Amen. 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 Mume wangu, tununue kiwanja, nina shida na hela ya wigi. Siku hiyo ya kwanza umeona kuna dalili dalili imetolewa, chanja mbio, ongeza nyingine. Sisi tumeelewana, kwa sababu kuna siku nyingine ataamka vibaya vile vile alivyo leo, leo hiyo hiyo itumie. Mwambie utakapokuwa umeshika chaki, Mungu akubariki, chaki yako ile inateleza tu, mwalimu wangu. Anajiuliza shida nini? Ndio hapo hapo unachanja na mbio, unapatia pale pale opportunity. Ila wengi tukipata opportunity hatuchanji mbio. Nataka vijana chanjeni mbio, chanja mbio, chanja mbio, chanja mbio. Sema amen. Hebu sema amen. Chanja mbio, mwambie mzee chanja mbio. Ile opportunity, mlango mmoja huleta matunda ya kutosha. Mlango huo, mlango huo, 800,000 hiyo moja, 2 milioni hiyo imekuja kwako kuliko ilivyo, haijawahi kuja, imekuja kwako Zalisha maradufu. Mlango huo huo mimi nataka. Ninachotaka, nataka mlango huo huo. Tunaanzia pale tulipo. Tusitafute mahali ambapo hatupo. Tafuta pale pale ulipo, chanja mbio. Hebu sema kwa jina la Yesu, hakuna wa kunizuia. Hebu sema hakuna wa kunizuia. Kwa damu ya Yesu na chanja mbio leo. Hebu sema na chanja mbio leo. Naenda kwenye biashara. Hebu sema naenda kwenye biashara. Naenda kwenye ustawi. Na chanja mbio. Hebu sema na chanja mbio. Ewe roho ya mauti, mimi leo na chanja mbio kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa na chanja mbio, na chanja mbio, na chanja mbio, na chanja mbio kwa damu ya Yesu, na chanja mbio, hakuna kunizuia, na chanja mbio kwa damu ya Yesu. Hebu kila mtu aanze kuchanja mbio. Himakapasotokaba, himarabarabarabarabarabandokapa, chanja mbio, chanja mbio, omba, chanja mbio, chanja mbio, naenda kwenye biashara. Himakapa. Ewe roho ya mauti hautanizuia. Shotokapa, himakapa, shotokapa. Hapo hapo ulipo omba, chanja, chanja mbio, chanja mbio, chanja mbio, chanja mbio, chanja mbio, chanja mbio, chanja mbio. Himakapa, shotokapa, himakapa, shotokapa, himarabarabarabarabarabando, shimarabarabarabando. Kwenye huduma na chanja mbio, na wababa wanangu kipato kikubwa mwakani, na wababa wote kipato kikubwa mwakani, na wababa wote himakapa, shotokapa. Wanangu chanjeni